Huku tukielekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, itawalazimu Wakenya kuzingatia sheria za kupambana na janga la COVID-19 ili kuepuka mkono wa sheria. Kwa upande mwingine, sheria hizo zimedhuru maisha ya baadhi ya watu kama Joseph Macharia ambaye amelemazwa kwa miezi 6 baada ya kile kinadaiwa ni kupigwa na maafisa wa polisi. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Hapa ni eneo la Magongo mjini Mombasa.
Tangu kuanza kwa janga la korona, baadhi ya maafisa polisi wameonekana kutumia nguvu wakati wa utekelezaji wa makosa, hasa wakati wa kafyu. Macharia ni miongoni mwa wale walioangukia ukatili huo.
Tunamkuta Joseph Macharia akiwa amelala hoi kitandani mwake. Hatembei, hasemi wala hasikii. Familia yake inadai alipigwa na maafisa wa polisi akielekea nyumbani kwake baada ya kazi jioni.
Akaniambia anaenda kulala, nikamwambia juu hata time ya kafyu imefika, lakini haendi bali ni hapa tu nyuma, anaweza tu akatoka. Lakini alienda wakampata wakampiga.
Kufika nyumbani kwenye mlango nakuta kijana amelala pale kwenye geti ya nyuma kabisa. Nikimwangalia nikaona ni Washari. Tukapiga, wakaja wakamchukua na tukutoka peleka hospitali Port Reitz.
Walimpiga picha wakaona kwa ubongo mahali penye aliumia na kumpatia tu hizo madawa zenye aliandikiwa, ikiwa tuna matarajio ati kuna siku moja tu Mungu atatenda na ataamka.
Sasa Macharia anatumia vyakula maalum alivyoandikiwa na daktari vinavyopitishwa kupitia mirija hii. Dhiki imeigubika familia hii, kwani tegemeo lao sasa yupo hoi. Wamejisitiri katika chumba hichi ambapo wanadaiwa kodi ya miezi 9.
Hata mahali penye mtoto wangu analala, mnaona analala juu ya mbao, juu hata singekuwa na uwezo wa kumnunulia hata kitanda kizuri. Niko na shida.
That's how she is. Hana any breadwinner. Huyu ndiye alikuwa breadwinner wake ambaye alikuwa anang'ang'ana huku na huko at least alete.
Aidha, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA inadai kuendelea na uchunguzi.
If we find that the police were culpable in this matter, then we will have to recommend that the appropriate legal action be taken against the officers who are concerned.
Yamkini kulingana na takwimu kutoka shirika la Haki Afrika,
Kuanzia mwezi Machi hadi hii leo tuko na visa visivyopungua 110. Kuna mwanamke anayeishi Chaani ako na miaka 57 aliweza kupigwa na polisi mpaka akavunjwa meno yake.
Juzi kwa mkia jana, mtoto wa kike amekufa pale Voi na yote alipigwa na polisi. Tumesema enough is enough.
sheria za kafyu ni miongoni mwa zilizowekwa na serikali kukabili janga la korona. Lakini tukielekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wananchi wanahofu kwamba polisi watasingizia likizo kunyanyasa umma. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.